Tunaposhughulika na kazi zetu na kutekeleza miradi yetu tuzingatie sheria. Na unafikiri haya ni maneno ya mkuu wa mkoa? Kwenye sekta ya NGO tuna kitu kinaitwa Code of Conduct. Wangapi wanakifahamu? 98. Tukirudi nyumbani kwa muda wetu tutafute Code of Conduct. Ukisoma ile vizuri inaeleza mambo yote. Kwa afisa maendeleo wetu Patrick akikuomba ripoti ya fedha, mpango wako wa utekelezaji wa shughuli wa kila robo mwaka wa mwaka, si kitu kipya, kipo kwenye sekta, kipo kwenye miongozo ambayo sisi wenyewe na sekta tuliilizia. Ni kwa bahati mbaya sana labda baraza letu la NaCoNGO toka kuanzishwa kwake miaka takriban 2000 limekuwa halitekelezi wajibu wake ipasavyo, lakini kwa sasa angalau tunafahamu kuna juhudi za makusudi zinafanyika, na ndugu yangu Lissu anawawakilisha vizuri sana wana Singida kwenye vikao vingi ambavyo tunakaa, yupo, taarifa nyingi za reform anazifahamu. Ingawa wengi tulikuwa na kiu ya kuiona NaCoNGO inafanya kazi. Niwaambie kitu, toka NaCoNGO imeanza mwaka 2002, sheria ya NGO ilipoanza, sheria namba 24 ya NGO, hatujapata kuwa na secretariat. Kwa kipindi chetu hiki angalau sasa tuna secretariat. Kwa kufukia hayo mashimo yaliyokuwepo nyuma miaka mingi iliyopita yaje yaonekane ndani ya miaka 2 toka mmetukasimisha madaraka, sio kazi ndogo, lakini niwahakikishie reforms zinafanyika. Kwa kama mkuu wa mkoa alivyosisitiza jana, tuzingatie hii miongozo, kanuni na sheria zinazolinda taifa letu, na ndio mtaona kichwa ambacho kimechaguliwa kwa forum zote za kimikoa na kitaifa mwaka huu ni hii: Our NGOs, our values, our nation. Na ni kwa nini kichwa hiki? Kama mnakumbuka, miezi ya hivi karibuni tumekuwa na changamoto ya swala la maadili, masuala ya mapenzi ya jinsia moja, na sekta yetu ilituhumiwa baadhi ya mashirika kwamba yanajishughulisha na jambo hilo. Tunakumbuka ripoti ya Mheshimiwa Mwakyembe. Kwa tumekuwa na vikao vingi sana Dodoma vya angalau kutetea, kujaribu kuisafisha sekta, lakini unavyofanya hivyo, ni kweli haya mambo hayafanyiki kwenye sekta? Ni swali la kujihoji, na ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa jana amesisitiza sana tufanye kazi zetu kwa weledi, tuzingatie sheria, maadili yetu kama taifa, mila na desturi zetu. Tukifanya hivyo hatuwezi kuwa na mgogoro na serikali. Na kitu kingine unaweza kuona ripoti za hivi karibuni zinaonyesha mashirika mengi yanafutwa. Lengo la msajili na wizara sio kufuta mashirika. Tunaposajili kwenye sheria ya NGO, sheria iko wazi kwamba tunapaswa tuwasilishe ripoti ya kila robo mwaka, ripoti ya mwaka, ripoti zetu za fedha ziende TRA. Tumekuwa na wenzetu wa TRA toka asubuhi hapa. Tuwasilishe taarifa zetu za utendaji za kila mwaka, ripoti za hesabu zetu za mapato na matumizi. Kikawaida, hata kama hujapata shilingi moja, bado unapaswa kuwasilisha ripoti ile sufuri ile, wenzetu wa TRA wanapaswa waijue, na usipoipeleka watahesabu kodi yao iko pale pale, lakini ukiipeleka na taratibu za kupeleka ziko wazi, tusilalamike kwamba labda sheria zinatukandamiza. Sheria hazikandamizi. Hebu tufanye kwanza, halafu tunapokomea basi hapo ndo tutaomba, hata kama kuna mabadiliko ya sheria, sera, kanuni na miongozo yatakuwa na tija. Lakini tusilalamike kwanza sheria ni kandamizi, hatujafanya sehemu yetu. Niwatolee mfano mmoja. Mkutano wa bodi ulioisha mwezi Mei, yani kwa robo ya kwanza ya mwaka, mashirika zaidi ya 2,000 yamefutwa kwenye rejista ya msajili. Kwa nini yamefutwa? Unakuta shirika toka limesajiliwa mwaka 2005 mpaka leo tunaongea 2024 hawajapeleka ripoti, hakuna taarifa za utendaji. Jamani, kweli akifutwa mtu kama huyu ni haki? Tunapaswa kulalamika? Haiwezekani, hatuwezi kufanya hivyo. Kwa wakati mwingine Tuvae viatu vya wenzetu wa serikalini, hawana nia ovu ya kutuonea. Msajili yuko tayari kupokea ripoti yetu hata kama hatujafanya mradi wowote. TRA kadhalika, tufaili returns hizi hata kama una sufuri, kwa sababu wakati tunasajiliwa kwenye ile sheria namba 24, ukisoma kile cheti chako cha usajili umekubali utatoa taarifa za utendaji kila mwaka, utawajibika kwa sheria zinazoratibu sekta NGO. Kwa hiyo inapofika kipindi hatujatimiza wajibu wetu, tunaenda kufutwa, tusilalamike. Kwa nini? Hata lile zoezi la kufutwa kuna kipindi cha notice, miezi mingapi? Mitatu. Kwa kwenye kipindi hiki cha miezi mitatu, kama mtu anahisi ameonewa, mlango uko wazi wa kuleta malalamiko kupitia chombo chetu cha NaCoNGO kwenda ofisi ya msajili kwenye wizara yetu. Ni wasikivu sana serikalini na hawana nia ya kufuta mashirika. Tufanye wajibu wetu na mambo yatanyoka. Cha mwisho, hizi forum za kimkoa haziishii hapa. Mwisho wa forum hii ni mwanzo wa forum ya kitaifa. Tutakuwa na forum ya kitaifa mwezi Oktoba tarehe 3 na 4, na angalau tutakuwa na kiongozi mkubwa wa kitaifa. Sitaki kusema ni nani, huenda akawa Mheshimiwa Rais, makamu wa rais ama waziri mkuu. Ingawa mwaka jana kwenye forum tulikuwa na waziri mkuu, kwa hiyo mwaka huu tutakuwa aidha na hao viongozi wa juu wawili, hatujajua ni nani, lakini tutakuwa na forum na kichwa cha kongamano letu la mwaka huu ni hiki hiki: maadili yetu, mashirika yetu, maadili yetu, taifa letu. Kwa hiyo tuzingatie sana ufuataji wa sheria, kanuni, miongozo, mila na desturi tulizonazo. Najua kuna pesa nyingi sana zinakuja kwa wafadhili, zingine kwa kweli zinakuja kwa nia ovu. Kwa hiyo tuangalie mikataba ambayo tunasaini na wafadhili, wabia wa maendeleo, tusijikute tunaingia kwenye changamoto na migogoro ya kisheria. Kwa hiyo tukifanya hivi tutafanya vizuri. Tuna kazi ziko nyingi sana, na unaweza kuona Singida tuna angalau mashirika zaidi ya 80 yaliyosajiliwa kisheria, lakini tuliohudhuria kwenye forum hii hatuzidi 30. Kwa hiyo iko kazi ya kujiuliza, wale wengine 50 wako wapi? Hebu tuunganishe nguvu, tuwatafute wenzetu.